Makusudi yake tunapokuwa hapa duniani. Jumapili tulikuwa na somo zuri na tunamshukuru Mungu kwa lile somo la viwekezo ambapo Mungu ameviweka ndani yetu kukamilisha maono ambayo Mungu ameyaweka. Leo kama utagundua, nina aina tatu tu za masomo ninaenda nayo kwa wiki: kupata uzoefu wa kimungu kupitia maombi, vitu vinavyohusu vita vya kiroho, ndani yake kuna ufungulivu, lakini mwisho namna na jinsi ya kutembea kwenye maono ambayo Mungu amekupa. Vyote vitatu ukivichanganya vinatengeneza mlipuko mkubwa ndani ya maisha ya mtu, kiasi kwamba ataona uhalisia wa huyu Mungu tuliye naye katika Kristo Yesu. Nimekuwa ninafundisha aina za maombi yanayokupa uzoefu wa kiungu. Aina za maombi yanayokupa uzoefu wa kiungu. Na ni somo lililotoka mbali sana, lina siku nyingi, lakini lengo kubwa la somo ni kukupatia kujua kwamba maombi si tu matukio au tukio. Maombi ni zaidi ya tukio. Ukichukulia maombi kama sehemu ya tukio, labda umepata changamoto, unadaiwa sehemu fulani, una shida hii, una shida ile, ndipo sasa unakimbia mbele za Bwana kuomba ili kupata msaada wa Mungu. Ni sawa, lakini utakuta kwamba hauwezi kufaidi vitu vingi vinavyotokea kwenye madhabahu ya maombi ambayo Mungu ameweka kwenye neno lake. Ndio maana Biblia inasema dumuni katika kuomba. Kwa hiyo neno kudumu maana yake usiache. Sasa kama hatuachi kuomba, basi tuna nini tunachokipata kwenye maombi? Ili maombi yasiwe mzigo, lakini yawe ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho inakupa kupata uzoefu wa kiungu. Huwa natoa mfano mmoja. Mtu anapochumbia ama kabla hajachumbia, huwa anatafuta taarifa za yule anayemchumbia. Atatafuta kwa marafiki zake, atatafuta kwa ndugu zake, atatafuta kwa majirani, akitaka kujua kwamba huyu mume ama huyu mke ambaye anataka kumweka ndani ni wa aina gani. Kwa hiyo atakuwa anaishi kwa taarifa. Amesikia zile taarifa, amezipokea zile taarifa. Kwa hiyo akishakusanya zile taarifa akaona huyu ninaweza nikakaa naye kutokana na mambo niliyosikia na sifa nilizosikia, anaamua kumchukua na kumweka ndani. Sasa akishaingia ndani ya nyumba, maana yake sasa haishi kwa taarifa, anaishi kwa uhalisia wa yule mtu, kwa sababu atajua yale niliyoambiwa aidha yalipungua, aidha yaliongezwa, aidha kuna mengine yalizidishiwa chumvi katika zile taarifa. Kwa hiyo uzoefu sasa wa kumjua huyu mke ama mume sasa unatokana tena sio na taarifa, inatokana na uhalisia ambayo huyu mtu anakuwa baada ya kuona, baada ya kusikia, baada ya kufahamu juu ya huyu mtu alivyo. Na tunapokuwa tunakuwa karibu na Mungu, tunaomba, tunamsogelea, tunakaa naye kwa njia ya maombi, kuna vitu vingi sana ambavyo tunaanza kujua juu ya uhalisia wa Mungu ulivyo.
Kuna taarifa zingine unaweza kuwa umezisikia juu ya Mungu, unasema no, hii taarifa nilidanganywa, hii taarifa iliongezewa chumvi, hii sio hivi, hii ni hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama ambavyo mume na mke wanavyokaa pamoja, na wanapokaa pamoja anapata uzoefu wa huyu mke ama mume halivyo, ndivyo hivyo tunapokaa na Mungu kwa muda kwenye maombi, ndivyo tunapata uhalisia wa kimungu namna halivyo. Sasa tunatoka kwenye kujua juu ya Biblia kuwa ni neno la Mungu, tunaanza kumjua Mungu mwenye neno. Chapia Bwana Yesu makofi. Na hiyo itakusaidia sana, itakusaidia sana usije ukapotoshwa na mtu yeyote. Leo hii mtu akiniambia juu ya mke wangu, namjua, namfahamu, namuelewa. Kwa hiyo hakuna ambaye anaweza akasema kitu tofauti ninavyojua, sina kaa naye. Sasa leo hii mtu aanze kusema juu ya Mungu ambaye unakaa naye, unaishi naye, unatembea naye kwa namna na kwa jinsi ambavyo wewe mwenyewe unaye moyoni mwako, si rahisi kudanganywa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndio maana nasema ni vizuri kupata uzoefu wa kimungu kupitia eneo la maombi. Ni vizuri kumjua Mungu kupitia eneo la maombi. Utajua, utapata uhalisia wa kilichoandikwa, utapata uhalisia wa kilichosemwa kupitia madhabahu ya maombi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maana ukiwa na neno huna maombi, pia ni changamoto kubwa. Hutapata uhalisia wa Mungu. Kwa nini? Utakuwa umekremu ile mistari ya Biblia inavyosema, lakini uhalisia wa kimungu hutakuwa nao. Kwa nini? Ule uhalisia wa namna Mungu alivyo, maisha yake yalivyo, tabia zake zilivyo, zinazaliwa kupitia eneo zima la maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nilizungumza juu ya aina mbili, nikasema kuna aina ya kwanza ni maombi yanayohusiana na neema ya Mungu. Nilizungumza juu ya neema ni nini, na hii itakusaidia kujua maana hata kama wanachomoka watu wengine wanazungumza juu ya neema ya Mungu, sasa hakuna shida, tulishafunguliwa, tuendelee kuzini, tuendelee kufanya nini kwa sababu kuna neema ya Mungu. Achana kusikia mafundisho dhaifu namna hiyo. Neema ya Mungu yatukataza kufanya ubaya. Tuko sawa? Hakuna neema inayomuongoza mtu kwenye dhambi. Hakuna. Hakuna neema inayomuongoza mtu kwenye uasherati. Hakuna. Neema ya Mungu inakupa kushinda dhambi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Sasa kama hauna uzoefu na masuala ya kimungu kwa njia ya maombi na njia ya kuangalia neno lake, utachengwa. Utasema kumbe nilewe, kumbe niendelee kufanya hichi kwa sababu kuna neema ya Mungu. Hayo ni mafundisho dhaifu sana. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo tuliangalia pia mafundisho ama maombi ya kuomba juu ya rehema za Mungu. Sema rehema za Mungu. Rudia tena. Na nilizungumza juu ya rehema za Mungu, maana yake nini? Uwezo uka experience neema ya Mungu kama hujapata rehema za Mungu. Rehema za Mungu ndio mlango wa kuingia kwenye chumba cha neema ili upate kile unachokihitaji. Kwa hiyo sina nafasi ya kurudia huko kwa sababu bado nina muda wa kuzungumzia aina ya tatu ya maombi ambayo unatakiwa uyaombe na ung'ang'ane nayo. Aina ya tatu ni maombi ya utakatifu. Ni maombi ya utakatifu. Ni maombi ya utakatifu. Ni vitu ambavyo vimelamba wengi na vitu ambavyo vimepuuzwa na watu na kukimbilia vitu ambavyo haviwasaidii, na wengi wamedondoka kupitia hili eneo. Kwa sasa siwezi nikaenda zaidi, Dunia inavyoenda hali ni ngumu. Nikija hapa nikafundisha umebarikiwa, pokea magari, pokea majumba, ni rahisi sana watu kuchangamka, lakini sio mafundisho yanayohusiana na maisha ya utakatifu. Maombi ya utakatifu. Unataka kupata uzoefu wa kimungu, lazima utembee katika hali ya utakatifu. Nitafundisha ili upate hiyo maana na itakusaidia. Bahati nzuri sisikilizwi na watu, nyie tu. Nimeangalia viewers 400 karibia 70 na kitu, wa nje kabisa, na wengine wananifahamu, wengine hata sifahamu. Lakini nachotaka kusema hivi, tunaishi katika kipindi ambacho shetani anajitahidi sana kufanya Wakristo wasiwe wasiofaa au kustahili kwenye utukufu ambao Mungu ameweka kwa ajili yao. Narudia tena, tunaishi katika kipindi ambacho shetani anajitahidi sana kufanya Wakristo wasiwe wasiofaa au kustahili kwenye utukufu ambao Mungu ameweka kwa ajili yao. Kati ya nyakati ngumu na nzito ni kipindi tunaishi, kanisa linaishi sasa. Narudia tena, tunaishi katika kipindi ambacho shetani anajitahidi sana kufanya Wakristo wasiwe wasiofaa au kustahili kwenye utukufu ambayo Mungu ameweka kwa ajili yao. Na jitihada hizi anazofanya ni kwa njia ya kurusha mashambulizi, ni kwa njia ya kurusha mashambulizi kwa watu au Wakristo na kuwavutia katika. Anafanya hivyo kwa kurusha mashambulizi makali kwa Wakristo ama watu na kuwavuta. Yale mashambulizi yanakuwa na lengo la kuwavuta katika uasherati, andika hivyo, tamaa, chuki, uchungu, uongo na kadhalika. Anafanya hivyo kwa kurusha mashambulizi kwa watu ama Wakristo na kuwavutia katika uasherati, tamaa, chuki, uchungu, uongo na kadhalika. Si watu wengi wanajua kwamba silaha za shetani ni aje, lakini hawajui kwamba uasherati ni aina ya silaha, tamaa ni aina ya silaha, chuki ni aina ya silaha, uchungu ni aina ya silaha, uongo ni aina ya silaha. Unapobahatika kuona safu za mashambulizi ya shetani na vile vibao vyao walivyoviandika kwa ajili ya kulinda ama kuainisha aina ya jeshi, utaona silaha dhaifu sana. Utaona kibao na kundi hili lina kibao hichi, na kundi hili lina kibao hichi, na kundi hili lina kibao. Ukibahatika kuona silaha zao unaweza ukacheka.
Kwa sababu zinaharibu sana. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi hawajui kwamba wakijikuta kwenye mazingira hayo wako kwenye beto, wako kwenye vita, wako kwenye mapambano. Unakuta silaha imeandikwa uchungu, unaona ni jeshi la shetani liko hapo limebeba silaha inayoitwa uchungu, lingine inayoitwa kusalitiana. Unaona kuna jeshi lingine limekaa hapo la pepo lina kibandiko cha kusalitiana. Unaona jeshi lingine limekaa linaandika uongo, lingine tamaa. Ni silaha zinazowezekana ni dhaifu sana kwenye ulimwengu wa roho, lakini zimeumiza wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na katika vita hivi hakuna mtu mwenye udhuru. Hivi vita vinalenga kila mtu. Hivi vita vinalenga kila nafsi. Hivi vita vinalenga kila roho. Hivi vita vinalenga kila mwili. Haijalishi ndoa imekaa salama, silaha za vita zitakuwa zinaelekezwa pale. Haijalishi maisha yako yamekuwa mtakatifu, hakuna sehemu, hakuna mwenye cheo, hakuna mwenye wadhifa ambaye anaweza kaepa hivyo vitu. Kila mtu yuko kwenye hilo eneo. Hakuna green area kwamba sasa uko neutral, hakuna eneo la katikati. Hivi vita vinalenga wote, haijalishi nafasi ya mtu, haijalishi cheo cha mtu. Silaha za shetani zinalenga kupiga, silaha za shetani zinalenga kupiga maaskofu, zinalenga kupiga wachungaji, zinalenga kupiga manabii, zinalenga kupiga washirika, zinalenga kupiga viongozi, zinalenga kupiga watawala. Hakuna eneo ambalo liko neutral. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaona kabisa, kwa sababu vita vinapiganwa, watu wamezoea tunapiga na hivi, lakini hawajui vita vinapiganiwa wapi na aina ya silaha. Labda wakati mwingine tazungumza aina zake za silaha ni dhaifu sana, lakini zimekuwa na nguvu sana ya kutudhuru, kwa sababu hatujui kwamba tayari tuko kwenye vita, hatujui. Kwa hiyo unaona mtu anatandikwa, anatokezea kwenye uasherati. Silaha ya uasherati inamtandika, tamaa inamtandika, chuki. Unaona mtu ana chuki tu, hajui tayari ameshakuwa ni mwanga. Hata saa zingine hasira, hata saa zingine uchungu, hata saa zingine uongo unampata huyu mtu. Lengo kubwa ni kwamba awe mateka, akashambuliwa na silaha ya adui na ameshapatwa. Ghafla anaanza kutembea kwenye ile tabia, jua huyu mtu ni mwanga, tayari ameathiriwa na silaha ya vita. Wanafikiria labda wataona mabomu yanatoka huko juu. Silaha za shetani ni dhaifu sana, ni dhaifu sana, ni dhaifu sana, lakini zimeumiza wengi kwenye Ukristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nimekwambia katika vita hivi hakuna mtu mwenye udhuru. Nimekwambia hawe ni askofu, tunaona wengi wanaanguka na uasherati, tunaona wengi wanaangusha na tamaa, tunaona wengi hakuna mwenye udhuru, hakuna mtu mwenye udhuru katika nafasi au cheo, hayupo, kuanzia aliye juu mpaka chini, silaha hizo zinaelekezwa kwake. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Sasa njia ya kutoroka katika mashambulizi hayo iko kwenye madhabahu ya maombi. Njia ya kutoroka ama kutoka kwenye mashambulizi hayo iko kwenye madhabahu ya maombi. Kwenye madhabahu hii ya uharibifu, kwenye silaha, kwenye mashambulizi, iko kwenye madhabahu ya maombi. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Okay, tufuate mfano wa Yesu alichosema katika kitabu kile cha Luka sura 22 mstari wa 40 na mstari wa 46. Luka 22 Ule mstari wa 40 na 46. Biblia inasema hivi, 40 na 46 nasema hivi: alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Ombeni kwamba msiingie majaribuni. 46 anasema akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Unaona, anarudia maombi na kinga ya majaribu. Jaribu ni nini? Unajaribu ni jambo lolote ambalo linakufikisha katika njia panda. Ni jambo lolote unalokutana nalo ambalo linakufikisha kwenye njia panda, kwamba endelee ufanye, usifanye, uendelee na Yesu, usiendelee na Yesu, uendelee kufanya mapenzi ya Mungu ama uachane nayo, uendelee na wokovu ama uache wokovu. Ndio maana ya jaribu linakufikisha njia panda, mahali ambapo sasa unaangalia ni kipi nikifate. Je, niendelee na haya maisha ya utakatifu ama niache? Niendelee na maisha ya maombi ama niache? Niendelee kumtumikia Mungu ama niache? Niendelee kutoa ama niache? Niendelee kwenda kanisani ama niache? Ukishafikia hatua ya kuwa na njia panda katika kitu ambacho unakabiliana nacho, uko kwenye jaribu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jaribu ni mtihani. Kila mtu ana majaribu, mitihani hii ipo ambayo nimesema Ibilisi anawavutia watu ili kuwaingiza kwenye matatizo, kuwaingiza kuwa watu wasiofaa, kuwa watu wasio bora katika utukufu ambayo Mungu amewapa. Kwa hiyo unaona wazi kabisa tunapewa mbinu mojawapo ya kushinda hivyo vipingamizi ambavyo shetani amevileta, hivyo vizuizi ambavyo shetani amevileta kwa njia ya jina la majaribu, kwa njia ya maombi. Wewe mwenyewe unajua jaribu ambalo Yesu alipitia ni jaribu ambalo Adamu wa kwanza alipitia. Utofauti wa jaribu la Adamu na akaanguka ulivyokuja kwa Yesu, Yesu alilishinda. Lakini angalia ni mbinu gani ambayo Yesu alitumia. Adamu anakutana na shetani, anamuingiza kwenye 18, alafu Adamu anaanguka. Yesu alichofanya kwenye chumba cha mtihani, aliwahi mapema kabla ya shetani. Unasema aliwaije? Aliwahi kwa kufunga, aliwahi kwa kuomba siku 40. Hata shetani alipokuja akakuta amejiandaa, alipangua kila jaribu lake ambalo shetani alikuwa ameliweka. Kwa nini? Kwa sababu alikaa kwanza kwenye maombi. Leo hii tuna Wakristo, tuna watumishi, sio waombaji, sio watu wanaofanya maombi kama sehemu ya maisha. Ndio tunakuta tabia nyingi za ajabu ajabu na za kumtukanisha Yesu. Kwa sababu gani? Hawawezi wakashinda mwili bila kuupeleka msalabani mara kwa mara, bila kuupeleka kwenye moto mara kwa mara. Inasema roho ni radhi, lakini mwili ni nini? Ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imejirudia katika Luka 11. Luka 11 mstari wa 4. Angalia anaposema, utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila atumiaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe yule mwovu. Neno jaribu. Jaribu si dhambi, lakini linaweza likafanyika mlango wa dhambi. Jaribu si dhambi, linaweza kufanyika mlango wa dhambi, maana kama utalishindwa jaribu, umeingia kwenye dhambi.
Nimesema jaribu si dhambi, lakini unaweza ukafanyika mlango wa dhambi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa pale ndio maana unakuta kila wakati Biblia inatuambia habari za kusogelea kiti cha rehema na neema. Sasa huwezi ukapata neema, ukapata uzoefu wa utajiri wa neema bila kupata uzoefu kwanza wa rehema za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake nini ninachotaka useme hivi? Kama tunadumu kwenye maombi yasiyokoma, maana yake ni kwamba unatazama mara kwa mara utakatifu wa Mungu katika maombi. Unapotazama utakatifu mara kwa mara, utakatifu wa Mungu katika maombi, unapoteza ladha ya dhambi hatua kwa hatua. Nikwambie mtumishi wa Mungu, kadri unavyozidi kutazama utakatifu wa Mungu kwa njia ya maombi mara kwa mara, unapoteza ladha ya dhambi hatua kwa hatua. Nimerudia tena. Unapotazama mara kwa mara utakatifu wa Mungu katika maombi ama kwa njia ya maombi, unapoteza ladha ya dhambi hatua kwa hatua. Kwa kweli kabisa nazungumza hivi, huwezi kweli kutembea katika ukaribu wa Mungu mtakatifu na bado ukadumisha ushirika wa dhambi. Haiwezekani. Haiwezekani kwamba utembee katika ukaribu na Mungu alafu hapo hapo unadumisha ukaribu na ushirika na dhambi. Hakuna kitu cha namna hiyo. Narudia tena, huwezi kweli kutembea kwa ukaribu na Mungu mtakatifu, huwezi kweli kutembea na Mungu mtakatifu na bado ukadumisha ushirika wa dhambi. Hamna. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Ndio maana ni rahisi sana kumjua mtu. Usibabaike na matendo makuu, usibabaike na gift, usibabaike na vipawa. Biblia haituambii tutawatambua kwa vipawa, inatuambia tutawatambua kwa matunda, kwa tabia. Kutambulika kuko kwa tabia, sio kwa kipawa, sio kwa karama. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 6 na wa 9. Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru, singelikuwa ni wewe nisingelipata wokovu. Yohana 3:6 anasema hivi, kila akaaye ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Sasa nimesema kupitia maombi tunamsogelea utakatifu wa Mungu, tunatazama utakatifu wa Mungu. Ndio maana Biblia inaunganisha kushinda vikwazo na majaribu yote ya zinaa na uasherati kwa njia ya maombi. Sasa unapokuwa unaomba, maana yake sio maombi ya fire brigade, unasubiri upate kuhudumu ndio uombe, utake upate semina ndio uombe. Ni maisha yako ya maombi. Mara kwa mara unatazama utakatifu, unakuta unaathiriwa na ile asili na Mungu ya Mungu na tabia ya Mungu. Kwa hiyo utaanza kumuona Mungu kwenye maisha yako kwa njia ya utakatifu wake. Sasa anasema kila akae ndani yake hatendi dhambi, lakini kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua yeye. Anaposema ni simple like that. Ile 9 anasema hivi, Mistari sio ya kulemba. Uhalisia utaupata unapoingia kwenye maombi. Haitoshi tu kusema inaandikwa imeandikwa, lakini wewe huna maisha ya maombi, huna maisha ya kumsogelea Mungu. Nionyeshe mtu ambaye hana maisha ya kumsogelea Mungu, nami nitakuonyesha na alivyo na tabia za mwili kabisa. Nimekutana na watu wa namna hiyo, lakini akisimama kuprofesa utasema profesa kweli hapa, lakini angalia tabia zake, aibu na huzuni. Na sasa hivi dunia haiangalii hali ya tabia na utakatifu wa watu. Kama vile watu wamebadilika kama waganga wa kienyeji. Utakuta mganga wa kienyeji anazini, utakuta na huyu anayetabiri anazini. Utofauti uko wapi? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Inazungumza kwa sababu watu wamejificha kwenye vichaka. Wengine wananiangalia, wengine wako wanaangalia kwenye YouTube, wanajificha kwenye vichaka. Yaani uhalisia wa ukweli wa Mungu umekuwa kama unafifishwa hivi. Na bahati mbaya sana, wengi katika mwili wa Kristo leo wanaendeleza sababu nyingi sana za kuhalalisha utendaji wao wa dhambi. Wengi wanahalalisha, yaani wanahalalisha sababu za kuendelea kutenda maovu kwenye maisha yao. Wanahalalisha na wanahalalisha, wanaendelea kufanya kwa sababu hisia zozote za hatia wala majuto hazipo ndani yao, hazipo, hazipo kabisa. Ukiona hivyo, dhamiri ya huyo mtu imekufa, imekufa. Kama dhamiri imekufa, maana yake no guilt, hajisikii hatia, hajisikii hukumu, anafanya dhambi tu, atazini anavyozini, atasema uongo anavyosema uongo, ataendelea na tabia. Kwa nini? Kwa sababu dhamiri yake imekufa. Hakuna hakimu. Hakimu wa kwanza wa mtu ni dhamiri yake, ndio hakimu mkubwa wa kumwambia no, hili umekosea. Ukiona dhamiri imekufa, huyo mtu yuko mbali. Atahalalisha sana utendaji wa dhambi, lakini dhambi inabaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kuna wengi wanahalalisha dhambi. Ukiona anahalalisha dhambi na anaendelea kufanya dhambi, ndani yake hakuna hukumu yoyote wala majuto, ni rahisi sana dhamiri yake imekufa, na dhamiri ikifa, hali ni mbaya kwa huyo mtu. Biblia inazungumza habari za dhamiri zao kuchomwa moto, yaani kama vile zimetiwa kikinga ndani alafu zimeharibiwa. Kwa hiyo hawezi tena, hakafiri guilty, hakafiri kujutia, hakafiri kuomboleza kwa Mungu juu hicho kitu. Anaona ni sawa tu, anaendelea na hicho kitu. Ndio maana leo ukiwaambia watu maombi ya utakatifu, sio watu watakwambia. Hawakwambia, watakwambia habari za baraka, watakwambia habari za kuinuliwa. Yana sehemu hayo na Mungu aliahidi vizuri, lakini lazima tusimame kwenye misingi. Wapendwa, huwezi kusema unatembea kama kiumbe kipya ndani ya Kristo bila utakatifu. Haipo. Huwezi ukasema mimi ni kiumbe kipya ndani ya Kristo alafu unatembea bila utakatifu. Hakuna hicho kitu. Ukisema mimi ni kiumbe kipya ndani ya Kristo, maana yake unatembea kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, unatembea kwa neno na unatembea katika maisha ya utakatifu. Biblia inasema tutakuwa watakatifu kwa sababu yeye ni mtakatifu. Ni maombi yaliyoachwa, ni maombi yasiyo na thamani, ni maombi yasiyo na muhimu sasa kwenye mwili wa Kristo. Itakuwa ni maombi ya material ya vitu, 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 full of things, so full of God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Wapendwa, maombi ya utakatifu ni kinyume na dhambi. Imefikia sasa hivi kwenye eneo la dhambi, Watu wanazungumza juu ya lugha rahisi sana, kuhalalisha. Yaani imefikia hatua sasa hivi tuna nyeusi na nyeupe tunashindwa kuitofautisha. Na utasikia wanasema huo ni udhaifu wangu, huo ni udhaifu wangu. Utasikia lugha, huo ndio udhaifu wangu. Nilimsikia mtu mmoja anasema, yani siku nikija kuacha hii tendo la ni mtumishi, nikija kuacha yani zinaa nitakuwa kweli nimeokoka. Huo ndio udhaifu wangu. Ukishaona namna hiyo ni dhamiri imekufa na ni hatari sana, hata zaidi ya shetani. Mimi nakufundisha ukweli, siumbi hivi hapa hivi, mimi nakuchana hivi. Mwingine anasema nimeteleza tu. Nimeteleza tu. Nimeteleza tu. Hizo ni lugha za weupe weupe kidogo kwenye dhambi, kama weupe weupe hivi, kama weupe weupe. Nyeusi inabakia kuwa nyeusi na nyeupe inabakia kuwa nyeupe. Chapie Bwana Yesu makofi. Dhambi inabakia dhambi na ina mshahara, haijai kubadilika. Mshahara wa dhambi haujai kubadilika. Ni nini? Mauti. Iwe ni agano la kale, iwe ni agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bahati mbaya tu ni kama mtelezo wa ulimi. Hivi kweli mpaka unachukua mtu unampeleka gesti, ni bahati mbaya? Mpaka unaanza process, hai hai hai, tukutane sehemu, ni bahati mbaya hiyo? Hiyo umedhamiria. Tukutane wapi? Pale Tunda. Utapita kwa hiyo, utapita. Hiyo ni bahati mbaya? Sio bahati mbaya. Unajua mnasikia na mnasikiza wengine kwa njia ya YouTube. Sio bahati mbaya. Na ina madhara makubwa. Kwanza inabana kutofanikiwa kwa mtu. Afichaye dhambi hatafanikiwa. Nimekwambia imefikia hatua kanisa imefikia kama dhambi sio kitu cha muhimu sana. Dhambi kama sio hichi, utasikia mtu anasema mimi sina shida, mimi wewe unasikia kabisa, unaona kabisa ni devil kabisa kazini kuvuruga imani ya Kristo ambayo ni utakatifu. Utakatifu hauzungumzwi sasa. Hausemi. Watasema ni mtelezo wa akili, watasema wewe ndio udhaifu wangu. Wewe ndio udhaifu wangu. Wewe ndio udhaifu wangu. Sikiliza bwana. Dhambi ni ugonjwa wa kiroho. Hebu andika. Dhambi ni ugonjwa wa kiroho. Dhambi ni ugonjwa wa kiroho. Nasi tunajua kabisa kutokana na maisha ya kibinadamu tunayoishi, na tunaona namna ambavyo magonjwa yanavyoua watu. Kama dhambi ni ugonjwa wa kiroho, na tunapokuja katika maisha tunayoishi tunaona namna ambavyo magonjwa yanaua watu. Ni hivyo hivyo dhambi kama ugonjwa wa kiroho umefupisha maisha ya wengi. Umefupisha maisha ya wengi. Asije mtu akakudanganya, asije neema, kaa kwenye dhambi, asije akakudanganya. Hayo sio mafundisho. Hizo ni kampeni za kuwaingiza watu kwenye uharibifu. Hakuna neema inayomuongoza mtu kwenye dhambi. Hakuna. Hakuna neema inayomuongoza mtu kwenye uasherati. Hakuna. Neema ya Mungu yatufundisha kukataa mabaya. Kazi ya neema ni kutusaidia kushinda dhambi.
Ezekieli sura ya 18 mstari wa 20. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanaye. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Nataka ule mstari wa juu. Roho itendayo dhambi ndio itakayo kufa. Kwa hiyo unaona nini? Dhambi inaua. Dhambi inaua kabisa. Dhambi inaua furaha, dhambi inaua uchumi, dhambi inaua familia, dhambi inaua amani, dhambi inaua biashara, dhambi inaua. Kwa lugha nyingine niseme hivi, dhambi ni nguvu ya mauti inayodhuru. Dhambi ni nguvu ya mauti inayodhuru. Unaipata wapi? Unaipata kwenye Wakorintho wa kwanza 15:56. Dhambi ni nguvu ya mauti inayodhuru. Dhambi ni nguvu ya mauti inayodhuru. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema maombi ya utakatifu. Unataka kupata uzoefu wa huyu Mungu, unataka kupata ku experience namna Mungu alivyo, lazima maombi ya utakatifu, maana Mungu afanye kazi na watu ambao michanganyo inakuwa mingi, na ikiendelea sana ni hatari. Adui anaweza akatumia nafasi hiyo nzuri tu kuchukua nafasi, aidha kwenye huduma, kwenye familia, kwenye maisha ya mtu, kwenye utumishi, akabeba kabisa nafasi. Baada ya muda, huyu mtu anaanza kuongozwa na kitu kingine kabisa, yeye anafikiria anaongozwa na Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwambie mwenzako, kaa mbali na dhambi, inaua. Mwambie ni adui aliyejificha, ni adui aliyejificha. Tuko sawa? Kwa hiyo usione mtu anaanza kupembela pembela dhambi kama ya kijani, sijui udhaifu, sijui acha, kimbia kabisa. Tunaona wakina Yusufu walikimbia kabisa, wakachomoka. Utasikia wanasema, na wengi wanapenda kujificha kwenye neema sana, ukiwafuatilia ni wazinzi wakubwa. Sijui which kind of grace, sijui aina gani ya neema. Bingwa aliyeandika mafundisho ya neema ni Paulo.